Global Education Link imetajwa kuwa miongoni mwa taasisi zenye uzalendo mkubwa kwa taifa kufuatia hatua ya taasisi hiyo kushughulikia kikamilifu changamoto za kitaaluma zilizoibuka wakati wa mlipuko wa virusi vya COVID-19 kwa wanafunzi wa ndani na nje ya nchi. Kauli hiyo imetolewa na Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI, Mheshimiwa Suleiman Jafo, wakati wa mahafali ya pili ya kimataifa ya wanafunzi zaidi ya 400 waliohitimu katika vyuo vikuu vya nje ya nchi yaliyofanyika katika ukumbi wa Mlimani City jijini Dar es Salaam na kuhudhuriwa na viongozi wa kiserikali, balozi mbalimbali, taasisi na mashirika binafsi na ya kiserikali, wawekezaji, wadau wa elimu na wanafunzi wanaotarajia kujiunga na vyuo vikuu nje ya nchi.
Lakini ninyi mmekuwa wazalendo. Uzalendo wa kwanza unapimwa katika mambo mawili yafuatayo. Jambo la kwanza, tulipata tatizo hili letu la corona ambalo ni tatizo la dunia nzima. Wakati tunahangaika kama serikali, ninyi Global mlijishika mkono. Wazazi walikuwa wanaona vipindi vinaruka katika runinga kupitia TBC. Hawalikuwa wengine hawajui vipindi vile vinalokoliwa wapi. Kumbe ni wazalendo wachache. Mimi na kakangu Msonde pale dokta na Wizara ya Elimu tukatafuta mtu anaitwa Global Education Link, amesaidia kutengeneza vipindi vyote takriban 800 kwa Watanzania. Huu ni uzalendo uliopitiliza. Lakini uzalendo wa pili mimi nafahamu, wakati janga la corona linatokea, wazazi wengi humu, wengine humu ndani, inawezekana wengine walikunyoshea vidole na wengine walikasirika sana, lakini leadership yako uliweza kuwatuliza wazazi kwa pamoja na serikali. Hawa vijana wengine waliweza kusoma katika mazingira tulivu, na mimi naamini kuna wazazi wengine inawezekana wengine waliwatorosha watoto wao mpaka kurudi nje ya utaratibu, lakini mlisimama. Hili uliwasaidia sana hawa wazazi. Kama ingekuwa ni taasisi ya ubabaishaji, wazazi wengi sana wangepata ugonjwa wa moyo, wengine wangejifia huko ndani. Maana fikia mtoto yuko China, mtoto yuko India, kuna lockdown, alafu taasisi iliyompeleka haina communication yoyote. Lakini uliplay jukumu kubwa sana taasisi yako. Hongera sana kwa kazi hii kubwa unayofanya.
Hata hivyo, Mheshimiwa Jafo aliongeza kuwa kwa ushirikiano wa Global Education Link, Chuo cha Diplomasia na Kituo cha Uwekezaji TIC, wanafunzi wa Kitanzania wanaoelekea vyuo vikuu nje ya nchi wapewe mafunzo ya kizalendo ili waweze kuwa mabalozi wazuri kwa maslahi mapana ya taifa.
Na hili Global ikiwezekana, nimeona kuna vijana ambao wameandaliwa pale wana brush t-shirt wanaenda nje. Mimi nikupongeze kwanza, lakini ninafahamu kipindi cha serikali ya awamu ya tano, Dr. John Pombe Magufuli, ajenda yake kubwa ni kwamba tuipeleke nchi yetu katika suala zima la uchumi, na ndio maana kuna diplomasia ya uchumi sasa hivi anaitangaza sana, na hata mabalozi wanaoenda nje, ajenda kubwa ni kwamba wataifanyia nini Tanzania. Nikuombe sana kupitia chuo cha diplomasia na dawati la uwekezaji, fanya ikiwezekana hawa vijana, naomba sana, na naona hili unalifanya, lakini tulifanya tupanue goli zaidi kwa hichi kinachofanyika humu, na hawa wasomi wetu ikiwezekana wawe na crash program maalum kwamba kila kijana akienda huko ndani ya kuishi kwake Tanzania, anaenda kuitangaza Tanzania, anaiwezesha vipi kila kijana akitoka huko testimony katika swala zima la kuihakikisha Tanzania ilipata watalii wengi kupitia yeye kijana mmoja. Tuwaambukize uzalendo na kuifahamu vizuri nchi yao kabla hawajaondoka. Hata ikiwezekana crash program, najua hilo linafanyika. Kijana atoke na hapa akiwa na maarifa ya kutosha, licha ya kwenda kusoma, lakini kuuza products za nchi yake. Ndio maana niseme nawasifu sana Global, mnafanya kazi kubwa. Binafsi Kwa upande wa serikali tunaunga mkono juhudi zote zinazofanywa na Global Education Link.
Global Education Link kwa kutambua mchango wa elimu katika ustawi wa jamii na taifa kwa ujumla, iliendesha zaidi ya vipindi 800 kwa wanafunzi wa darasa la 4, wanafunzi wa kidato cha pili, kidato cha 4 na kidato cha 6 wakati shule zilipofungwa kufuatia mlipuko wa virusi vya korona.